Anzia mjini supermarket ambapo madada wawili Gina pamoja na Bella walikuwa wakifanya shopping kwa ajili ya birthday. Lakini ndani ya supermarket basi kuna mwamba anaitwa Donald. Na hapo basi alikuwa zaka akijaribu kumapproach binti na kumwambia kwamba vipi binti, tunaweza tukawa marafiki. Binti mgumu kinoma noma, marafiki kwa ajili ya nini? Nahitaji kuwa na namba yako basi tutazungumza. Namba yangu kwa ajili ya nini? Basi mwamba akawa ametolewa nje. Binti Bella akawa anawacheki hawa wanazungumza nini, lakini hakumaindi kinoma, hivyo akawa amejikataa. Mwamba aliumia sana kwa sababu yeye lengo lake ni kupata namba kwa ajili ya kufanya mazungumzo na huyo binti anaitwa Gina. Mwamba basi baada hapo akawa ametoka zake na kuelekea maskani. Katika upande wa pili huku tunakutana na Gina yuko na mpenzi wake, na hapo basi walikuwa wametoka zao out. Basi Gina akawa anamuuliza kwamba vipi, haya mazingira unayajuaje? Mazingira anayajua kwa sababu mara nyingi huwa anakuja hapa kwa ajili ya kupumzika. Hivyo basi ilikuwa ni sherehe moja nzuri sana. Basi akawa anamsurprise mpenzi wake, na hapo akawa amemtolea zake pete na kumwambia kwamba natamani nikuoe mpenzi wangu, wewe ndiye wangu wa maisha. Lakini wakati wanafanya basi hivyo mle ndani ya ukumbi, basi watu nao wakawa wanashangilia, wafanya kazi ndani ya hii hotel wakawa wanapiga kelele na shangwe juu ya tukio linaloendelea. Lakini cha kushangaza, Gina akawa anatetemeka mikono, ghafla akawa amedondoka chini. Mwamba akashangaa kwa sababu ni mpenzi wake, lakini hakuwahi kuona kitu kama hicho. Basi binti akawa anatetemeka. Huyu binti ana kifafa, hivyo watu wengi wanamtongoza lakini hawajui. Hivyo baada ya muda basi akawa amerejea maskani, na hapo wakawa wanampoza kwa kumpa maji ya baridi, lakini anasema hamna shida, naomba mniache basi nielekee zangu chumbani. Basi akaelekea zake chumbani. Gina akawa analia sana kwa sababu hiki kitu kinamtokea mara kwa mara na inakuwa vigumu sana yeye kukizuia. Basi kesho yake asubuhi na mapema kabisa, familia nzima imekusanyika kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Gina. Hivyo familia nzima walikuwa wamekusanyika wakiimba nyimbo za hapa na pale, nyimbo za upendo, nyimbo tamu kabisa, nyimbo za kufurahisha moyo. Lakini wakati anachana ile keki, cha kushangaza pia Gina akawa ameingiwa na ule ugonjwa wake, hivyo akaanguka tena. Cha kushangaza zaidi akawa anatoa dipovu. Hatari kinoma noma. Ugonjwa wa Gina ni ugonjwa hatari sana, ambapo yeye akiwa katika motion tamtamu huwa anaanguka kifafa. Kesho yake basi Gina akawa yuko jikoni, akawa anataka kupika chakula chake ambacho anakipenda, lakini mama yake akaingilia kati na kumwambia kwamba wewe inatakiwa ukae utulie kwa sababu wewe hali yako sio nzuri, acha sisi tukuandalie chakula kizuri ili uweze kuenjoy. Gina alikuwa akikataa sana na kusema kwamba nahitaji kufanya pia mimi vitu kwa kuwa mimi ni mwanamke, nahitaji kujifunza vitu kama hivi. Basi usiku ulipoingia, mtoto mdogo kabisa Bella akamfuata dada yake na kumwambia kwamba natamani kujua nini mlichokuwa mnakifanya kule wakati tunafanya shopping, sababu yule mkaka ni handsome, vipi mlikuwa mnaongea kitu gani? Gina akamjibu hamna chochote tu, mwenyewe alikuwa ananiongelesha tu, lakini mwenyewe sikuwa na hamu naye kabisa, hivyo sikuongea naye kitu cha maana zaidi. Lakini dada mtu akawa anamwambia kwamba mbona nificha, kijana mwenyewe ni handsome boy. Lakini dada akamwambia kwamba sijaongea naye chochote, kwa nini unanilazimisha? Unataka kunilazimisha niongee kitu ambacho mwenyewe sikijui? Basi asubuhi kumekucha, Gina alikuwa akimwaga mama yake kwamba nahitaji kwenda kufanya mazoezi, mwili wangu nahitaji kuweka katika hali nzuri, haya mambo yanayonitokea sio mazuri, nahitaji kufanya mazoezi ili kumaintain afya yangu. Lakini mama yake akawa anamkatalia, anamwambia kwamba unahitaji kwenda na mdogo wako, huwezi jua huko na kuelekea huko, je ikikutokea hali utafanyaje? Lakini Gina akawa anakataa, mimi ni mtu mkubwa, haiwezekani kila ninapoenda naenda na mdogo wangu, sijapenda kabisa hichi kitu unachonifanyia mama yangu. Lakini mama kubadilisha mwelekeo na kumwambia kwamba unahitaji kwenda na Bella ili kitu chochote kitakachotokea basi aweze kujua. Hivyo wakawa wameondoka kwa pamoja. Basi Gina pamoja na Bella wakaondoka zao maskani, na hapo walikuwa wakifanya mazoezi, lakini Gina alionekana yuko super sana kiasi kwamba mdogo wake akawa anashindwa kumpata. Hivyo alikuwa akijaribu kupumzika. Wakati anapumzika basi akakutana na mwamba anaitwa Donald. Donald mwenyewe akashangaa kumuona Gina, hivyo akawa anasema ah, wewe nakukumbuka eh. Basi mdogo mtu akawa anamwambia vipi, nyinyi mnakumbukana au mnafahamiana? Basi kipindi hicho Gina hakutaka pia mazungumzo na mkaka, hivyo alisema kwamba mimi simfahamu huyu mtu. Lakini wakati huo basi akawa anamwambia kwamba hebu tuomba tuondoke, tuondoke. Gina akawa anamwambia mdogo wake tuondoke, lakini mdogo wake Gina akawa anamwambia kwamba tafadhali unaweza kuja nyumbani kwetu kwa ajili ya dina. Mwamba akasema hamna noma, kama utojali njoo basi. Wewe unamwalikaje mtu usiyemfahamu kuja nyumbani kwenu? Basi Bella akatoa simu na kumpa Mwamba andike namba yake, kama kutakuwa na changamoto yoyote akamwonyesha hadi maskani. Gina akasema wewe mtoto ni mjinga sana, unaanzaje kukaribisha? Wewe ukija nyumbani kwetu kitakachokutokea mimi sijui. Hivyo basi wakaondoka. Basi Mwamba asubuhi na mapema kabisa alikuja. Hapo alikuwa akigonga zake mlango. Alienda kufungua, basi alikuwa ni Gina. Akamwambia nini? Umekuja kufanya nini hapa? Kwanza unayemtafuta huyo mtu hayupo. Yaani Yaani huna hata aibu. Mtu mwenyewe umealikwa tu siku moja, leo hii upo. Hebu ondoka bana hapa. Sitaki kukuona kabisa hapa. Mtu mwenyewe unamtafuta yupo. Hivyo akafunga mlango. Wakati anafunga mlango basi familia pia ikasikia yale makelele. Hivyo Bella pamoja na mama wakaja, wakawa wanataka kujua nini kinachoendelea. Basi mama akamwambia kwamba nani yuko mlangoni hapo? Bella, hebu jaribu kufungua huu mlango. Basi Bella akaelekea pale mlangoni, kutoa dada yake Gina kwa nguvu, akafungua mlango. Alipofungua mlango basi akashangaa akamwona Donald. Donald mwenyewe akasema asante sana. Gina akawa amekasirika sana kwa sababu hakupenda huyu mwamba awepo hapa maskani. Hivyo Gina akawa amenuna, lakini mwamba akaingia ndani na kama unavyoona hivyo mama mtu akamkaribisha na akamwambia ujisikie upo nyumbani. Gina huku hali sio shwari kabisa. Kila kitu anachokifanya kinakwama. Hivyo akawa anamwambia mdogo wake, wewe itakuwa hauna akili. Basi walikaa muda kidogo, muda wa maakuli ukawa umetimia. Basi mwamba alikuwa akisifia sana kile chakula. Isi, hiki chakula kitamu sana. Aliyekipika hiki chakula yuko vizuri. Basi mama mtu akawa anamwambia kwamba jisikie upo nyumbani na usiwe na wasiwasi. Hivyo mama akawa anamuongelesha mwamba, Donald, vipi? Wewe unajishughulisha na nini hasa hasa? Hebu nielezee kiufupi maisha yako. Donald akasema kwamba mimi kwa kweli nimegraduate juzi tu chuo. Hivyo mimi nimemaliza chuo, pia ninafanya kazi ya graphic designer. Mama mtu akaenjoy akasema vizuri zaidi, hamna tatizo mtoto wangu, jisikie upo nyumbani. Basi baada ya usiku kuingia, Gina pamoja na Bella walikuwa wakipiga story, lakini Bella alikuwa akimwambia kwamba dada, nataka unielezee zaidi kuhusu huyu kijana, vipi unamwonaje? Lakini Bella hakutaka kumuelezea. Mtoto mtu akasema, kwa nataka kuniacha gizani? Bella kwa utani, kwa nataka nikuache gizani? Taa zote hizo unazoziona hapa hazikutoshi. Hivyo hebu jaribu kuondoka basi humu, sikutaki kabisa. Hakikisha unapoondoka ufunge mlango. Mwamba basi kesho yake alipofika maskani hapa akawa anamwambia rafiki yake, mwanangu, nimeokota dodo. Nimeokota dodo. Dodo gani hiyo? Jinsi ulivyo hivi. Akawa anamcheka. Basi mwamba akawa anamwambia kwamba kama wewe umeokota dodo basi ni jambo la heri. Hakikisha huyo mtu unamleta hapa nyumbani ili tumuone, maana ni jambo la heri sana. Ni muda mrefu umekaa single mwamba, hebu jaribu kuleta huyo piskali tuweze kuiona. Basi siku ya leo pia Mazao alikuwepo hapa nyumbani, lakini cha kushangaza pia akasikia mlango umegongwa. Hivyo akamwambia mtoto wake, hebu nenda kafungue tuone ni nani huyo, kwa sababu so mara nyingi hapa nyumbani kuna watu wanakuja. Alipofungua mlango basi cha kushangaza akamwona mwamba Donald. Basi mama mtu akafurahi kwa sababu ni moja ya kijana ambaye amempenda sababu ya uzuri wake na jinsi alivyo mpole. Hivyo akamwambia kaa chini, enjoy, jisikie upo nyumbani. Bella akamfuata dada yake akamwambia kwamba Donald amekuja, vipi unaweza kwenda kumuona? Acha ujinga, amekuja kujaje? Si niwaambia asije, yupo hapo sebleni, hebu nenda ukamuone. Gina akasema sitaki kumuona huyo mtu, namwambia kabisa mimi sipo, sitamani kabisa mazungumzo na huyu mtu, sina interest na vijana sasa hivi mimi hali yangu naijua kabisa. Lakini Bella akawa anamwambia nenda ukamuone hata mara moja, nimekwambia hivi, nenda kamwambia sipo nyumbani. Basi Bella alikuja akamwambia kwamba Gina hayupo, kuna sehemu ameenda, basi utakuja kumuona siku nyingine. Hayo ndio yalikuwa maneno ya mwamba. Basi mwamba akaondoka zake akaelekea maskani. Basi kesho yake mwamba alikuwa zake akifanya mazoezi. Bella pamoja na Gina pia walikuwa zao wakifanya mazoezi. Wakakutana tena njiani bana. Basi Bella akawa anamwambia vipi, freshi, mnajisikiaje? Salama. Lakini mwamba akawa anaomba namba ya Gina. Gina mwenyewe sasa anavyomcheki jamaa, lakini pusha ugomvi, mwamba alipewa namba. Kama unavyoona hivyo, Gina alimsomea namba, mwamba akasema asante, nitakupigia mida, hivyo usijali sana. Mwamba akaondoka zake, lakini aliona sura ya Gina sio nzuri. Mwamba kukata tamaa. Basi baada ya mwamba kupokea namba, Gina pamoja na Bella wakaelekea maskani. Walipofika maskani, basi walikuwa kichati zao usiku, lakini mwamba akawa amepiga simu. Bella akamsogelea, akaweka loud speaker. Hivyo kitu alichokuwa anakiongea mwamba na Bella alitamani kukisikia. Mwamba akawa anamwambia kwamba vipi, kesho tunaweza tukaonana. Hivyo Gina alikuwa hataki kabisa, lakini Bella akawa anampa majibu ya kukubali tu. Hivyo mwamba alikubaliwa, na hapo Gina alikubali kwamba anatakiwa kukutana na mwamba ili waweze kupiga stori za hapa na pale, lakini hiyo kitu yote ilikuwa ni nguvu ya Bella. Basi mwamba alifunga safari kuelekea maskani, akaenda kuwachukua. Baada ya kuwachukua, basi usiku pia aliwarudisha. Unavyoona hivyo, basi mwamba Donald alimrudisha Bella pamoja na Bella maskani. Basi baada ya muda mamaka akawa anamuuliza Gina, vipi, unajisikiaje kuongea na huyu mwanaume? Maana nimeona ni kijana handsome sana. Lakini Gina akusema kwamba siko interested kabisa na wanaume sasa hivi. Kivipi yani? Yaani mtu handsome mtamu kama hivyo unaachaje kuwa interested naye? Mama, sijisikii. Wanaume wote wanaokutana na mimi tu.
Wakiona hali yangu wananikimbia. Hapana, kuna utofauti. Muda mwingine watu wanakuwa tofauti. Hivyo Jina kutaka kabisa wamuingize katika hiyo hatua. Hivyo Jina akasema kwamba naombeni mniache basi, kama mnataka basi mimi naomba niwaache ili nielekee zangu kitandani nikapumzike. Basi mama akawa anampiga zake jicho kwa namna hiyo. Basi kesho yake Mwamba alirejea tena maskani, na leo basi kulikuwa na furaha tu. Hivyo alikuwa akicheza mchezo fulani hivi na Jina. Wote walikuwa wakifurahia kwa sababu Jina alikuwa akishinda kila mechi. Hivyo alikuwa anacheka kama unavyoona hivyo. Basi Mwamba akataka kuondoka, lakini Jina akasema kwamba mlango si anaufahamu hapo. Mama akamwambia kwamba msindikize bana, huyu ni rafiki yako. Basi Jina akasema hamna shida, ngoja nimsindikize, lakini mlango huo hapo anauona. Kitendo kilichofanya basi Mwamba akaondoka naye hadi nje, na hapa nje basi akamwambia kwamba mimi nakuacha. Hivyo wakakumbatiana. Basi Mwamba kipindi anakumbatia akamnyonga zake busu. Jina akasema unafanya nini hiki? Yaani unanipiga mimi busu? Hebu acha ujinga, isijirudie kitu kama hiki.